James matakataka hapa.
Oh, James, karibu.
Ah, asante. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za wewe?
Salama, mzima.
Eh, mimi mzima kama unavyoniona.
Ah, vipi James? Mbona ulikuwa huonekani wiki mzima hii?
Dadangu, mambo ni mengi. Ah, ila namshukuru Mwenyezi Mungu siku zinazidi kusogea.
Okay, karibu.
Si unajua kazi zetu changamoto zake. Ila nimerudi tena mzigoni usiwaze.
Karibu James.
Vipi mzigo ndichi?
Eh, mzigo upo.
Ah, basi poa.
James! James. Umesahau hela yako.
Dada ni sawa. Samahani dadangu, mambo ni mengi. Kama vipi nirekebishie basi. Mambo mengi dadangu. Eh, bwana James mzoataka ama James mauchafu. Nimerudi tena mzigoni wanangu kama kawaida.
James, hela yako.
Asante dadangu. Asante. James matakataka. Oa James matakataka toa
Zabibu, wewe ni wa thamani sana kwangu, tena una thamani kubwa vibaya sana. Nakupenda, nakuthamini, ni chochote kile unachotaka nitakupa ili uridhishe nafsi yako.
Niwe kwenye nyumba yako, yaani unimiliki, niwe wako.
Namaanisha hivyo.
Na mkeo ulimweka ndani. Ningekuwa na thamani kwako, ungeniweka ndani kama mkeo. Mke wako ndo mwenye thamani, ndio maana ukamweka ndani, sio mimi.
Sikia Zabibu, kila mtu ana thamani yake. Na ndio maana napambana na nitapigana kwa kila hali ili mradi upate chochote unachotaka. Huwa nafurahi sana nikikuona umeridhika. Jua hilo.
Sawa, nimekuelewa.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kula.
Mimi nimeshakula. Nimekula kama hivyo nilivyokuletea wewe.
Umekula kweli?
Nimekula, usijali.
Sawa, asante.
Asante.
Kama kawaida harakati vipi?
Harakati zinaenda alhamdulillah.
Umetaka mwenyewe mwanaume.
Ndio hivyo, tupambane tu unachotakia.
Au sio? Nipe kaifa.
Fresh. Hivi kuna mtu ambaye wewe ulimpa namba zangu?
Kusema kweli mimi kuna sister mmoja hivi nilimpa namba zako. Si unajua mzee mwenzangu Benson mimi sina simu. Ya, nikampa namba zako. Sasa nilivyomwambia sasa na imani ndo amekupigia.
Ah, basi
Ya. Kwani anasemaje?
kuna mtu hapa ambaye alinicheki aliniambiaje kama utapata nafasi njoo mara moja hapa na mzigo wangu, nikamwambia basi sawa. Sasa yule dada kwa akili yake yote alijua kwamba unaongea na wewe.
Sasa kama vipi basi fanya mpango nenda basi wahi kule.
Oh.
Siku yako unapafahamu?
Eh, napafahamu.
Ah, basi nenda basi chapo.
Sema nini? Hapo kuna viazi ambavyo nimevichagua hapo. Umeelewa? Eh? Utavichukua utaviweka kando kidogo. Ngoja nikaseme naye, nataka nikavichemshe, sawa?
Basi sawa, haina shida basi nenda basi chapu wahi basi.
Ah, poa.
Umeshindaje kipenzi changu?
Mi mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu niko salama tu.
Pole na kazi mume wangu.
Nishapoa.
Asante sana. Ila
Kila napotupa ndoano yangu huwa nashindwa kumnasa hata dagaa.
Kwani unasema hivyo mume wangu?
Maana kila kwenda kutafuta, naenda kazini sina kitu, pia narudi bila ya kitu. Hii hali inaniumiza sana.
Usijali mume wangu, hiki ni kipindi cha mawio tu, kitakuja kitakaa sawa, kwani Mungu ana makusudio yake kwa kipindi hichi. Umeona? Kwa sio unakaa unajipa mapresha, unajipa mawazo, pia Mungu ana sababu zake. Kwa hiyo utakuja tutapata kazi, tutaishi maisha vizuri, tutafurahi na tutasahau kama hapa katikati tulipitia maisha magumu. Kwa hiyo usikae sana na mawazo.
Asante mke wangu, nashukuru kwa kunifariji.
Sasa nisipokufariji mimi, atakufariji nani?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hivi mke wangu, umekula nini mpaka sasa?
Majuma aliniletea ugali. Kwa hiyo sikuweza kula, naamua nikusubiri ili ukirudi tuje kula wote.
Sawa, haina shida.
Basi mimi nikalete tuje kula.
James, nilikupigia simu muda mrefu sana, ndio unafika saa hizi?
Yaani sister, huwezi amini. Nilikuwa mbali kinoma yani. Yaani hapo wenyewe nimewahi kufika.
Ah, okay. Ulikuwa na kazi kubwa sana?
Ah, kazi kubwa wapi sister? Nilikuwa tu kwenye mitikasi yangu ya kawaida, si unajua vijana.
Ah, okay, sawa. Sawa, James, nilikuwa na kazi yangu pale saa, sijui utaiweza.
Kuhusu kuiweza mimi kazi yoyote nafanya.
Eti.
Kazi yoyote nafanya na hakuna kazi ambayo mimi nashindwa. Si unajua mimi mtoto wa kiume?
Basi sawa, tena kuonyesha.
Ah, haina shida.
Hapa kuna maji yanaingia sana inasababishia tope hapa. Nilikuwa naomba mfanyie kazi hapa.
Ah, kwa hiyo unachokihitaji kifusi hiki kije hapa ili maji yakitokea kwa kule yasiende kule, si ndio maana yake? Ah, limeisha hilo dadangu. Eh, hauna chepe?
Chepe.
Basi nichukulie chepe ili nifanye kazi nione.